Babu, sauti hii ni kubwa sana.
Ndio.
Inaweza kuharibu masikio yako.
Asante sana Happy. Sikudhani kwamba kelele itakuwa nyingi hivi. Uko sahihi kabisa.
Pokea.
Naam.
Je, uhitaji kusikiliza mziki baadaye?
Nahitaji.
Maana kelele hii inaweza kuharibu masikio yako.
Ni kweli Happy. Asante sana Happy. Sikuwa makini kwa hilo wala sikufikiria kama naweza kufanya hivyo. Asante sana Happy. Napenda kuja kutunga nyimbo zangu baadaye. Sasa karibu masikio yangu sasa hivi haitakuwa nzuri. Asante.
Hodi. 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 Samahani kwa kuwashtua. Najua hamjanisikia wakati nakuja nikiwaita.
Ase, pole sana. Na samahani pia na kwetu kwa sababu hatukuweza kukusikia kwa karibu wala kukuona kwa karibu wakati ukija. Lakini karibu sana.
Asante sana.
Nilitaka kuwasaidia babu na Pokea kwa sababu kulikuwa na kelele kubwa sana, nikawaletea vifaa vya kuzuia kelele masikioni.
Hiyo ni nzuri sana. Kujilinda mwenyewe. Swala hili nimejifunza kwa ugumu sana.
Pole sana, naona kama umepata ajali hapo usoni kwako au ni nini ulifanya?
Naona hata gari lake linatakiwa kuwekwa bandage.
Kitu kama hicho. Lakini gari lilipogonga mti na mimi kajigonga, kwa kweli nimeumia sana kichwa.
Inaonekana ni kama aibu, unaona aibu kusema kilichokutokea. Je, mti uliangukia barabarani ukaangukia gari?
Hapana. Niliacha njia mwenyewe kwa sababu wakati naendesha nilikuwa nasinzia, nikaacha njia nikaenda nikaugonga mti. Kwa hiyo nilipogonga mti nikajibamiza mimi kwenye dashboard nikaumia sana kichwa, yani mpaka sasa hivi kinauma.
Sawa rafiki, hii ilikuwa mbaya sana. Naona una furaha kidogo sababu hujaumia sana pamoja na gari lako.
Na haukugonga mtu yeyote au kitu chochote zaidi ya mti.
Namshukuru Mungu sikuweza kugonga kitu kingine chochote zaidi ya ule mti, wala mtu sijaweza kumgonga. Na pia nashukuru kwa sababu nilikuwa ni giza, nilikuwa naendesha mwendo sio mkali sana, taratibu.
Ase, kweli unataka kumshukuru Mungu. Nafikiri Mungu alikuagizia malaika ili usidhurike wewe wala kitu kingine wala mtu mwingine yeyote.
Malaika?
Ndio. Unajua huwa kuna malaika wanatulinda. Unaweza ukawaona au hata usiwaone, lakini wapo tu wanatulinda, kwa sababu Biblia inasema Mungu atatuagizia malaika waweze kutulinda. Umeelewa eh?
Malaika wananilinda, sitakuwa mpweke, sihitaji kuogopa.
Pia Mungu anataka tuwe waangalifu na hatuwezi kuwa tunawategemea malaika kila siku tulinda kwa kila kitu. Ndio maana Mungu ametupa akili na ufahamu mzuri kwa ajili yetu na wengine. Mungu anasikia vibaya sana tunapokuwa wazembe, tusipokuwa makini, na hasa barabarani, kwa sababu tayari ametupa akili.
Barabarani ni sehemu hatari sana na ni sehemu ambayo inaua watu wengi sana hapa nchini mwetu,
Lakini hapa kwenye gereji yetu tunahakikisha kwamba unakuwa, yani tuseme unakuwa tuseme unajijali mara kwa mara. Hivi ulifunga mkanda?
Hapana, kweli sikufunga mkanda. Kwa hiyo nilifanya uzembe kidogo kwa hilo, sikufunga mkanda.
Lakini mshukuru Mungu umeishia kufungwa bandeji kichwani.
na mara nyingi sana tumekuwa wazembe. Unajua tuna vitu vingi sana vya kutumia ambavyo tunaweza tukavitumia kutulinda, lakini sisi tulikuwa tunapuuzia na tunapata ile kupuuzia kwenyewe. Kwa mfano wewe hujafunga mkanda, ungefunga mkanda ingekusaidia kabisa hapo. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana ambavyo tunataka tuvitumie kujilinda, lakini hatuvitumii. Na hapo kwa mfano sisi hapa kelele hapa hivi kila siku kelele kelele, watu mwingine hivi, baadaye tushakuja kwa wazee hivi tunapata shida hata ya masikio kutusikia vizuri. Kuna kwa hata ukiitwa fulani Happy, unaona kumbe
Pia fundi, kwenye magari kuna mkanda ambao ni wa kuvaa wakati unaendesha, lakini sikuutumia, na huu ni ujinga kabisa.
nakutumia
Lakini nilijua ni usiku, ni giza, hamna polisi wa nani wa usalama barabarani.
labda trafiki ukaona hapa hapa.
Na unajua huo ndio ujinga tulionao. Tuna vitu vingi sana vya kujilinda, tunavyo, lakini eti bado tunaweka sheria na polisi wa kutulinda. Ni vizuri kutumia akili ile ambayo tumepewa na Mungu na vitu tunavyo vya kujilinda, basi tuvitumie bila sheria. Mmenielewa?
Ndio.
Ndio.
Maoni ya watoto.
Kifungu cha 27.
Kila mtoto ana haki ya kuishi vizuri.
Maisha mazuri ni kuishi kwa uhuru bila kunyanyaswa na kulindwa.
Nilikuwa niko mugari tuko tunaenda, kumbe shoferi alikunywa pombe akalewa, akabeba gari mubaya, gari kakosa breki katuangusha.
Kila mtoto ana haki ya kuishi maisha mazuri.
Nilikuwa asubuhi nimeamka, nikafanya kazi nikamaliza, nikakaa. Mama akanikuta nimekaa, nikawa sitaki kwanza kutoka mpaka nimwombe ruhusa kitu ninachotaka. Nikaenda nikamwambia hivi, mama, naomba nikacheze na wenzangu. Mamangu akanikataza. Nikamwambia mama, kwa nini unanizuia? Akasema hapana, ndo maana nikikuamshaga shuleni unachelewa. Nikamwambia mama, nacheza hata dakika 2 hazipiti narudi nyumbani. Mama akanikataza. Nikisa namlazimisha namlazimisha mpaka akawa anachukia. Nikamwambia lakini mama, naomba niende nikacheze na mimi napenda kucheza. Mamangu akanikataza. Nikabidi nitoroke, nikatoroka, nikamwacha hapo ndani. Akawa ananiita mpaka akachoka. Nilivyorudi nyumbani akanichapa. Alivyonichapa nikamwambia lakini mama, nilikuomba. Mamangu akasema si nilikukataza, sasa mbona nilikuwa nakuita umuogeshe mdogo wako ukawa huitiki. Nikamwambia mama, nilikuwa sisikii.
Kila mtoto ana haki ya kuwa na marafiki tofauti ili kubadilishana mawazo.
Watoto ni muhimu kuliko ninyi watu wazima.
Ni kweli mjukuu wangu, unajua nyie ni wa ulimwengu ujao. Bila nyie ulimwengu ujao hautakuwepo kabisa.
Na mimi natumia hela yangu nyingi sana kulipia ada watoto wangu ya shule. Na hii ni muhimu sana kwangu mimi na mke wangu.
Hii ni vizuri sana, lakini kitu ambacho nyie watu wakubwa mnanishangaza ni kwamba hamna umakini sana barabarani ambapo mnahatarisha maisha ya watoto wengi sana.
Happy, nimekuelewa. Nakumbuka leo niliona pikipiki nyingi sana zimebeba watoto, nyingine watoto wawili, nyingine watatu kwa nyuma huko, alafu bila hata kofia. Alafu jamaa alikuwa anakimbia sasa wengine. Sasa watoto nikasema mbona sawa? Hajapata kofia za kunani za kujilinda, unaona? Leo ni hatari sana yani.
Sana.
Ndiyo, hata mimi pia huwa naona watoto huku nyuma ya magari yanayojulikana kwa jina la pickup. Unakuta watu wamejaza mizigo, lakini bado watoto wanakaa juu ya ile mizigo.
Juu ya kila kule juu ya mizigo kule juu kabisa.
Na hii ni mbaya sana. Yaani ikitokea pick up inafunga breki ghafla, vu! Yaani watoto wataruka juu na wataanguka na kuumia vibaya sana.
Ni kweli.
Yaani itakuwa mbaya mno.
Asa hiyo ni mbaya sana. Watoto kukaa nyuma ya pikipiki na wakiwa hawajavaa zile kofia ngumu, hiyo ni mbaya sana. Halafu nimekumbuka. Watoto wangu usafiri kila siku na kaka yangu kwa pikipiki na hawana kofia ngumu. Sasa sikia, ngoja niende nikanunue. Sikia, ukimaliza gari kuna nini kutengeneza unipigie, sawa eh? Unipigie kwa sababu naenda kununua kofia watoto wangu.
Mjukuu wangu. Yaani umempa mgeni kitu cha kufikirisha, cha kujifikiria sana. Na hapa atafikiria juu ya maisha yake na zaidi watoto wake.
Hapa ameondoka amekimbia huyo. Ukuta na bandage yake kule, bandage yake imeshadondoka kule mbele kwa mbele huko huko. Umeenda ondoka nao.
Kama mama yangu siku zote humwambia baba yangu, ni vizuri kuongea kwa watoto kwa njia ya upole na vile vile kuwalea kwa njia ya maadili mema na mifano. Kama kuna siku moja nilikuwa napita sokoni, nikaona kanga imeandikwa hivi, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Mjukuu wangu, wewe una hekima sana wewe, na unatakiwa kulelewa katika maadili mazuri hivyo hivyo. Sasa twende ndani, kuna mambo nafikiria kutoka kwenye Biblia nahitaji kuongea na wewe. Pokea.
Naam.
Twendeni huko ndani.
Haya.
Babu, ningependa kukuambia hadithi.
Ndio mjukuu wangu. Aisee, nitafurahi sana kusikia hadithi yako. Si tangu ulipokuwa, wakati ulipokuwa mdogo.
Ndio. Nimeshaikumbuka. Na ninavyokumbuka nilikuwa nimenunuliwa baiskeli. Sasa baba alikuwa na kazi nyingi sana na kupata muda wa kunifundisha kuendesha baiskeli. Sasa mimi nikajiamulia tu nikasema, nitajua mwenyewe, nitajua mwenyewe. Kachukua baiskeli, sijavaa kofia ngumu wala nini. Nikachukua baiskeli nikaanza kuendesha. Na sikujua kama itakuwa ni ya kuogopesha. Ile nakanyaga, mnaita nini zile?
Pedeli.
Ndio. Nizikanyaga tu pedeli. Hapo hapo nikaanguka chini. Baba akaja,
Pole mtoto wangu, pole mtoto wangu, pole mwanangu, eh. Umeanguka. Pole, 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 pole. Haya, ende nyumbani.
lakini hakuchukia. Hakuchukia, alinifundisha hivyo hivyo.
Hii hapa ni nzuri zaidi kwako, kwa sababu ukianguka tena hautaumia kichwa tena. Ngoja nikuvalishe vizuri, alafu tunajifunza. Haya, panda.
Kanifundisha, kanifundisha.
Si unafurahia?
Nikaanza saa kidogo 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 hivyo hivyo, naanza kujua kidogo kidogo hadi sasa hivi najua kabisa.
Karibia unajua.
Kwa tangu siku ile unajua baskeli vizuri.
Ndiyo, na nilikuwa naogopa, nilivyodondoka sikuwa tena nataka kuendesha baiskeli. Lakini nilipopewa ile kofia ngumu ndo nikabadilisha mawazo.
Nafikiri unajifunza mengi sana kutokana na uzoefu wako.
Ilikuwa ni ngumu sana, na vile vile nilikuwa sijafikiria kwamba yani tuseme ningeumia vile kiasi kile, sikuwa nimefikiria kabisa.
Na pia kutokana na hiyo historia yako Happy, nafikiri umeshajifunza vitu vingi sana. Na pia hata sisi wote hiyo pia inatusaidia kujifunza na kuelewa na kujua jinsi ya kuweza kujikinga na vitu kama hivyo ambavyo ni vya hatari.
Nafikiri kitu kizuri zaidi ni kwamba Mungu anatusaidia katika uzoefu wetu wote.
Natembea njia uzima, tembea njia uzima, kunaweza kutokea chochote. Zala Mungu yupo juu na chini yangu, mbele na nyuma yangu, amenizunguka. Hey, yeah. Natembea njia uzima, tembea njia uzima, kunaweza kutokea chochote. Zala Mungu yupo juu na chini yangu, mbele na nyuma yangu, amenizunguka. Natembea, 1 and 2, tembea. 1 and 2, tembea. 1 and 2, tembea. 1 and 2, tembea. Njia uzima, tembea. Njia uzima, kunaweza kutokea chochote. Sala Mungu yupo juu na chini yangu, mbele na nyuma yangu, amenizunguka. Mungu yupo juu na chini yangu, mbele na nyuma yangu, amenizunguka. Ameshika mkono, ameshika mkono, ameshika mkono, ameshika mkono.
Unajua tunazungukwa na vitu vingi vya hatari. Si eti rafiki? Lakini leo pia tumejifunza vitu vingi ambavyo ni msaada kwetu.
Sana tumejifunza usalama wa kutumia mkanda na helmet.
Na pia kuna usalama ambao sisi watoto tunapata kutoka kwa tuseme wazazi wetu wa duniani na pia baba yetu huko mbinguni.
Tena tumejifunza kwamba wako malaika ambao wanatulinda. Mnanielewa eh?
Ndio.
Neno la siku. Zaburi 91 mstari wa 11.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Katika Zaburi sura ile ya 91 mstari wa 11. Unajua lazima tuende na maandiko. Inasema hivi: kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Unielewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo tunalindwa. Unajua malaika hatuwezi kuwaona hivi hivi. Lakini kuna wakati unajisikia kabisa kwamba kuna mtu yuko karibu na wewe anakusaidia. Lakini pia katika Biblia au sehemu nyingine, yani imeandikwa kwamba kuna wakati unaona kwamba kabisa mtu unakuwa katika shida fulani, mtu anatokeza tu anakusaidia. Yaani hujui ametoka wapi, anakusaidia, shida yako ikiisha mnaachana, ghafla unaona anapotea. Unaona? Kwa huo ndio msaada wa malaika wanavyofanya. Kwa wapo kwa ajili ya kutusaidia.
Kusaidia.
Ni vigumu sana kuamini na kuelewa swala hili, lakini kwa uhakika ni kwamba malaika wanaotulinda wapo, na hata katika gereji yetu hii wapo wakitulinda siku zote. Happy, unachora nini leo?
Habe babu. Leo nimechora malaika na kofia ngumu, helmet. Kwa sababu Mungu huwatuma malaika zake kutulinda sisi. Na hii kofia ngumu inatusaidia tusiumie kwenye kichwa nini wakati tunapoendesha, tuseme kama pikipiki vile, baskeli.
Baskeli.
Ah, picha nzuri Happy hiyo. Naomba nikaibandike basi ukutani.
Sawa.
Haya, asante.
Mtoto mwenzangu wa Afrika Mashariki, naomba uchore mchoro na utume kwa Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania. Narudia tena, chora mchoro kuhusu kitu chochote cha hatari au kinachoweza tuseme kutulinda kutokana na hatari na utume kwa Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania. Babu atafurahi sana kupata picha yako. Na kwa sasa tunasema kwa heri.
Kwaheri.